Tuelekee kaunti namba 38 ambapo wakfu wa Safaricom MPESA umezindua shule ya walemavu wa kusikia huko Sabatia, kaunti ya Vihiga. Shule hiyo imekarabatiwa na wakfu wa Safaricom MPESA na shirika la Ushirika Wema pamoja na hazina ya ukumbusho wa Mudavadi kwa gharama ya shilingi milioni 50.
Shule ya walemavu wa kusikia katika kijiji cha Chekombero, eneo bunge la Sabatia, kaunti ya Vihiga. Miundo msingi ilikuwa imedorora, wanafunzi wakikabiliwa na hali ngumu ya masomo. Hali hiyo ilichochea wakfu wa Safaricom MPESA, shirika la ushiriki wema na hazina ya ukumbusho wa Mudavadi kuikarabati. Kadhalika, shule hiyo ilijengwa ofisi na mabweni mapya. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa shule hiyo iliyokarabatiwa kwa gharama ya shilingi milioni 50, mkewe mkuu wa mawaziri Tessie Mudavadi ameitaka serikali kufanya lugha ya ishara kuwekwa kwenye mtaala katika elimu ya msingi ili kuwasaidia watoto wenye mahitaji maalum.
With great partnerships in mind and in recognition of special needs children, we officially hand over the newly renovated and refurbished Chekombero Special School for the Hearing Impaired. I urge the government of Kenya to consider making basic sign language a subject to be taught in our schools, as integration is a part of the new act.
Baada ya mabadiliko haya, kiwango cha usajili wa wanafunzi wenye mahitaji maalum kinatarajiwa kuongezeka.
Enrollment of 117 automatically will go up. And our focus, our target is to hit the enrollment that is indicated on our certificate of registration of 420. And I believe God will guide us and we shall achieve that enrollment of 420 as it's indicated in the certificate of registration.
Also wish to reiterate that at M-Pesa Foundation, our commitment will be to improving the quality of life and contributing to the sustainable livelihoods for people of Kenya.
Mashirika hayo yameahidi kuendelea kuboresha maisha ya Wakenya kupitia miradi mbalimbali. Mathangani Mwangi, Runinga ya Citizen.